Baada ya kupigiwa simu nyingi sana nikatoka nilipokuwa nikaja hapa, kweli nimewambia wavunje duka. Mimi naitwa Godwin Zungu, ni mfanyabiashara soko kuu la Bukoba. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote kwa sababu ndio amefanya kazi kubwa sana. Bila Mwenyezi Mungu hapa nisingeweza kuwepo hivi. La pili ni shukuru jeshi la polisi. Limefanya kazi kubwa sana kama hivi mnavyoona, wameweza kusaidia duka langu. Duka lililoungua ni la kwanza, mimi lilikuwa lilifuata. Lakini baada ya kupigiwa simu nyingi sana nikatoka nilipokuwa nikaja hapa, kweli nimewambia wavunje duka. Ila nawashukuru sana jeshi la polisi, nashukuru kina rafiki zangu maaskari na nini. Kwa kweli mimi nimshukuru Mungu na niwashukuru jeshi la polisi kwa kazi kubwa waliofanya. Mungu ni mwema, mali yangu nyingine imepona. Asante.
Kwa majina naitwa Sheikh Hashim Hassan Kamgunda, ni mwenyeji wa Bukoba Manispaa na hasa maeneo haya ya tukio. Tumesikia kwenye saa 4 3 na 4 kasoro hivi kingora cha zimamoto kinakuja hapa na ghafla umeme umekatika. Tulipokuja kuangalia nje, moto ukawa unawaka kwenye maeneo ya soko kuu hapa, lakini tunachoweza kusema wahusika wa kuzima moto wamewahi. Ndio jambo naweza kusema tu kwamba vyombo vya usalama kama vilikuwa standby, zimamoto wamewahi kufika, polisi wamefika na wameokoa mali na wameokoa soko limeokoka, ambavyo moto unaonekana ulikuwa ni mwingi. Wamejitahidi kuvunja milango kwa sababu ilikuwa usiku, wenye maduka wengine hawakuwepo, na moto wameudhibiti kwa muda mfupi na madhara yamekuwa madogo.
Kwa majina anaitwa Sadiki Kardi Rajabu. Kabla ya tukio nilikuwa maeneo fulani hivi, nilikuwa naelekea nyumbani Kashai. Baada ya hapo nisikia gari ya zimamoto inakuja, kama dakika 3 hivi nikapigiwa simu kwamba kuna moto umetokea kwenye soko kuu pale. Nikageuza, nilikuwa na usafiri wa bodaboda, nikageuza pale pale nikarudi. Lakini cha kushukuru ni kwamba upande wa zimamoto walifika kwa wakati, kwa sababu wakati napigiwa simu pale pale nilikuwa nasikia alamu ya zimamoto, ya gari ya zimamoto. Kwa hiyo nifika kwa wakati, na washukuru tu kwa namna fulani wamewahi yani kwenye tukio. Tukafika pale tukaanza kuokoa baadhi ya mali kwa ndugu yetu Zungu. Hali iliyokuwepo ni hali ya taharuki kama unavyojua, likitokea tukio kama hili hapa lazima kunakuwa na hali fulani ya sintofahamu. Kwa hiyo tulifika hapa tukakuta baadhi ya maaskari washafika, tukaanza kuokoa baadhi ya mali, ndio kama hivi mpaka dakika hii unavyoona.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.